Kila siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi tunaika end hapo zetu, tukutana Jumatatu fulani tunaua na zile story ambazo zinafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Utafahamu kitu gani ambacho kinabenga hapo kupitia mitandao ya kijamii yo kupitia E Junction, ili ndo pindimoko tu ambapo tunakupa ile mastori kwa uhakika zaidi. Wakuuliza nani ambaye ana speak loud up, Jackson Jambele hapa busy money, na kwa imekaa safi kabisa msanuaji, ambapo niko hapa kwa ajili ya kusanua zile story ambazo zinafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, tunafahamu leo tarehe 7 ya mwezi wa 11 mwaka 2022, hii inakuwa ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kutoka kwa mtoto wa msanii maarufu kabisa kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia East Africa, lakini pia Africa kwa ujumla. Namzungumzia Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni baba wa watoto for this time, ana watoto kibao ambao wanapatikana, lakini tunafahamu Princess Tiffah, lakini pia Princess Nillan, hawa ni watoto ambapo msanii Diamond Platnumz aliweza kuzaa na mwanamitindo lakini pia mwanamitandao ya kijamii, namzungumzia Zari the Boss Lady all the way kutokea kule nchini Uganda. E bana, leo tunafahamu kwamba ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya mtoto wa kiume kutoka kwa msanii Diamond Platnumz, namzungumzia Prince Nillan, ambapo huyu mtoto bwana ameweza kumpata na mwanadada Zari the Boss Lady. Yo, ukipita kupitia Instagram ya Diamond Platnumz utakutana na posti ambazo ameweza kumposti mtoto huyu hapa, lakini pia akimwishi birthday, huko pia akimtakia maisha marefu, lakini pia blessing nyingi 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 ziweze kumdondokea mtoto wake huyu wa kiume ambaye inaonekana kama ni watoto ambao Diamond Platnumz, lakini pia family ya Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Mama Dangote, lakini pia lile chimbo la watoto wa Tandale, wote design kama wamemkubali kwa asilimia zote. Hasa baada ya kuposti picha kama hii hapa, lakini pia kimuishi birthday kutokana na siku ya kuzaliwa ya Princess Nillan. Yo ni walimwengu bwana, ni watu ambao hawezi kufumbia macho vitu ambavyo wanaviona kwamba haviendi sawa kwa upande ama kwa namna moja ama nyingine. Yo, akaweza kurudisha nyuma story. Tunafahamu kwamba mtoto ambaye anaitwa D Dylan, ambapo Diamond Platnumz ameweza kuzaa na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Yo ni moja kati ya mtoto ambaye akubaliki kupitia family ya Diamond Platnumz, inazungumzia ile familia ya msanii Diamond Platnumz. D Dylan alikuwa na birthday, lakini kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz, lakini pia tukimjumuisha Diamond Platnumz mwenyewe, wote hawakuweza kumuishi birthday kutokana ni siku yake ya kuzaliwa mtoto. Oh my God, ukipita kupitia account ya Diamond Platnumz unakutana na vitu ambavyo vinamhusu Diamond Platnumz, lakini sio wishing za D Dylan kwa siku yake ya kuzaliwa. Hasa kuna watu wana doubt inawezekana vipi wakati Hamisa Mobetto aliweza kutusanua kwamba Diamond Platnumz aliweza kupima DNA na D Dylan na mtoto ikaonekana kabisa asilimia zote ni wachibu ama Diamond Platnumz. Inakuwa vipi? Mbona kama unamtenga kwa namna moja ama nyingine? Yo man, design kama alimwengu ameweza kurudisha nyuma story kwa siku ya leo, kwa sababu leo bwana Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kumposti ama amemposti Princess Nillan kupitia akaunti yake ya Instagram. Kuna nini kati ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto, lakini pia kipi ambacho kimejificha kuhusiana na uhalali wa D Dylan kwamba ni mtoto Diamond Platnumz ama ni kitu gani ambacho kipo behind the scene? E bana, si hatufahamu. Mwenye majibu ya yote ni Hamisa Mobetto, lakini pia Diamond Platnumz. Kwa upande wa Hamisa Mobetto, no doubt, kwa sababu alishatusanua kwamba msanii Diamond Platnumz mguu kwa mguu alienda kupima DNA na D Dylan, lakini pia majibu anayo. Sasa tunamsubiria Mnyamwenga Diamond Platnumz aje kutuambia kwamba ni kipi ambacho kimejificha kuhusiana na uhalali wa D Dylan na inakuwa vipi, mbona kama wanamtenga katika moment mbili tatu, lakini moment kubwa kama hii hapa kuweza kumuishi kupitia mitandao ya kijamii. Oh my God, watu wengi tuweze kuzua ule utata ama kuondoa ule utata ambao ulikuwa ukiendelea kuhusiana na uhalali wa D Dylan kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz ama inakuwa vipi? Yo man, bana, ni moja kati ya mambo ambayo tunasubiria kwa hamu kwa Mnyamwenga Diamond Platnumz kuweza kututhibitishia kwa kumposti ama kuweza kumuishi na vitu vingine kama hivyo hapo kupitia akaunti yake ya Instagram.
E bana, hiyo ni story kubwa ambayo anafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii ikimhusisha Diamond Platnumz, lakini pia walimwengu kuhusiana na zile doubt, kwa nini jamaa anabezi upande mmoja, upande wa Zari the Boss Lady, lakini ukija kwa upande wa Hamisa Mobetto inaonekana kabisa kama kuna shida hivi inatokea kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia na Hamisa Mobetto. Kwa trending story ambazo zilikuwa zikiendelea kupitia mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba D Dylan ni mtoto wa Bill Nass, Bill Mnyamwenge, na kwa hivyo ni moja kati ya story ambazo zilikuwa zikitrend sana kupitia mitandao ya kijamii kwa juma zima kupitia mitandao ya kijamii. Walali ni upi? Bana, sisi tunasubiria kuweza kufahamu kwamba kipi ama ni yupi ama ni nani ambaye ni baba halali kabisa wa D Dylan, mtoto ambaye anaonekana kutengwa kwa namna moja ama nyingine katika family ya Diamond Platnumz. Bana, ni story ya kwanza ambayo inafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii ikimhusisha Diamond Platnumz, lakini pia na watoto wake, the way ambavyo ameweza kumuishi birthday party. E bana, story ya pili tunaye Ben Pol. Ben Pol ni moja kati ya msanii wa katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ambaye yupo kimya sana till day one, lakini sijajua tatizo ni nini. Ukipita kwa walimwengu wanakuambia kwamba since day one Mnyamwenga ameweza kuachana na mpenzi wake yule pale, jamaa amekuwa katika stress za mahusiano na vitu vingine kama hivyo hapo. Hasa story kubwa ambayo inamhusu Ben Pol, tunafahamu kwamba tarehe 7 Disemba hii ndio siku special ambapo kuna kwenda kutokea, yani unyama mwingi unakwenda kutokea maeneo ya Dodoma Masaki, ambapo Mnyamwenga Jux, Juma Jux anakwenda kutubless up na albamu yake ambayo inakwenda kwa jina moja tu la Kings of Hits. Sasa moja kati ya watu ambao wameweza kualikwa kuweza kutokea kupitia uzinduzi wa albamu ile pale ni Ben Pol. Tunafahamu kwamba Ben Pol ni mshikaji wa karibu sana wa Juma Jux back in the days, hiyo tulilifahamu back in the days. Lakini inakuwa vipi kwa haya ambayo anaendelea kupitia mitandao ya kijamii baada ya Jux kuweza kuposti promo bango alikimuonesha Ben Pol kuwa atakuwa ni moja kati ya macelebrity ambao watatokea kupitia viwanja vya Dodoma Masaki. Bana, kwa upande wa Ben Pol ameweza kuja juu na kudai kwamba anashangazwa kuona Juma Jux anaweza kuposti promo bango ambazo zikimhusisha yeye, lakini hakuna makubaliano yoyote ambayo yamefanyika kati yake yeye na uongozi wa African Boy, na mzungumzia Juma Jux. Bana, doubt zilikuwa nyingi kupitia mitandao ya kijamii and this times ikaweza kumfikia Mnyamwenga Juma Jux na kuweza kuifuta ile posti ambayo aliweza kuiposti ikimhusisha Ben Pol. Design kama Mnyamwenga Ben Pol ameweza kufutwa kupitia akaunti ya Instagram ya Juma Jux na tutamuona tena. Na kwa vipi? Je, makubaliano yameshindikana ama ni kitu gani ambacho kiko behind the scene? Yo man, tunasubiria kuona kati ya Mnyamwenga Juma Jux lakini pia Ben Pol. Tunafahamu washikaji ni washikaji wa karibu sana back in the days, lakini pia tunaona jamaa walikuwa wakihang together, magoma mawili matatu akipatikana kupitia Joint Moko. Inakuwa vipi kwamba wanaendelea kupitia mitandao ya kijamii ikimhusisha Juma Jux lakini pia Ben Pol baada ya Juma Jux kuweza kufutilia mbali zile promo zote ambazo zilikuwa zikihusisha jina la Ben Pol kupitia uzinduzi wa albamu yake ya Kings of Hits ambayo inatarajiwa kutoka siku ya leo kupitia viwanja vya Dome Masaki jijini Dar es Salaam. Yo, drop your comment then tuambie ni kitu gani ambacho nakitazama kati ya Jux lakini pia Ben Pol, kuna nini? Kuna ugomvi, bifu ama ni kiki? Yo, man, tuambie kupitia uwanja wa comment then nitakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Mimi naitwa Jackson Jambele, hapa naitwa Injack Chance Moko tu, ambapo tunakuletea zile story ambazo zinafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Yo, man, tutakuwa tunakusogezea kila siku ya Jumatatu and hapo tunaweka siku ya Jumamosi, then tunakutana Jumatatu fulani hivi ya kinyama, tunaua na yale mastori ambayo wanafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Yo, akikuuliza nani ambaye ana speak loud up, msenuaji hapa.